Nifanye nini ili misa takatifu iweze kuwa na matunda chanya kwangu mimi, nipate matunda mazuri kutokana na misa takatifu ambapo kwayo tunapokea Ekaristi Takatifu? La kwanza kabisa, lazima uelewe neno hili, uelewe neno hili na uliishi neno hili. Ampendaye mke au mume kupita mimi hanistahili. Anasema Yesu hivi, anayempenda mke wake au mume wake au watoto wake au biashara yake kupita Yesu hamstahili. Ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 37. Mathayo 10:37. Anayempenda mke, anayempenda mme, anayependa watoto wake, anayependa biashara yake kupita Yesu hamstahili. Uwe na imani kwa Yesu Kristo, amwamini Yesu Kristo kwamba atakutendea, muamini Yesu kwamba atakutendea kupitia Ekaristi Takatifu. Ukishakuwa unampenda Yesu, ukishakuwa unamwamini Yesu, hapo ataweza kukutendea na utafuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza kabisa, unapaswa kufanya toba ya dhati. Fanya toba ya dhati. Fanya toba ya kweli. Toba ya kweli kabisa, fanya toba ya kweli. Tubu dhambi zako zote, tubu dhambi zako zote, tubu dhambi zako. Na ukusudie kuacha dhambi. Kusudia kubadilisha maisha yako, uweze kuishi vizuri. Baada ya kufanya toba kabisa, nenda sasa kaungame. Kaungame dhambi zako zote kabisa. Ungama dhambi zako vizuri kabisa kwa kinaganaga. Hiyo ni hatua ya kwanza. Fanya toba na kuungama ukiwa na imani kwa Yesu Kristo. Hatua ya pili, inabidi uwe na nia maalum. Uwe na nia maalum kwamba unaenda kwa Yesu wa Ekaristi, umeshatubu. Sasa unaenda kanisani. Unaenda kanisani kufanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Unaenda kanisani kufanya nini? Mfano nyinyi mmefika hapa kanisani, si ndio jamani? Si mmefika hapa? Unajua umekuja kufanya nini? Yaani una neno lolote, uwe na neno la kumwambia Yesu wa Ekaristi, uwe na neno la kumwambia Mungu katika siku ya leo. Unapoenda kwenye misa takatifu, hakikisha kwamba unapoenda kwenye misa takatifu uwe na nia ya kumwambia Mungu. Uwe na nia ya kumwambia Mungu. Umesikia katekista? Katekista, uwe na nia ya kumwambia Mungu. Piga kinanda. Unapoenda kwenye misa uwe na nia ya kumwambia Mungu. Unataka kumwambia Mungu nini? Unataka kumwomba Mungu akutendee nini? Pengine wengi wenu hapo mmefika tu, hamna nia maalum ya kumwambia Mungu leo hii. Mmekuja tu kusali kwa kuwa Jumapili. Kama unakuja kusali tu kwa kuwa Jumapili tu ni sawa ndio, lakini utachelewa sana kufika. Lazima uwe na nia maalum. Umefika kusali sawa, lakini unataka kumwambia Mungu nini katika Jumapili ya leo? La pili, la tatu, andaa sadaka yako. Andaa sadaka unapoenda kwa Yesu. Usiende mikono mitupu. Unapoenda kwenye meza ya Bwana usiende mikono mitupu. Andaa chochote kile. Andaa chochote kile. Andaa sadaka. Na sadaka inayopelekea Yesu, wala hatukulazimishi utoe sadaka kiasi fulani, utoe 100,000, hapana, utoe 50,000, hapana, utoe milioni, hapana, utoe shilingi 100, hapana, utoe sadaka unajipangia mwenyewe. Lakini sadaka ya kweli ni ile inayouma. Sadaka ya kweli inakuwa inayouma. Hiyo ndio sadaka ya kweli. Kwa hiyo kama umefika hapa, umeshafanya kitubio chako vizuri, umefanya toba yako vizuri, una neno la kumwambia Mungu akutendee, Yesu Ekaristi akutendee, tena uandae sadaka. Andaa sadaka. Na utajuaje kwamba hii sadaka ni ya kweli? Sadaka ya kweli ni ile inayokuuma. Bahati mbaya tulio wengi tunakuja kumtolea Mungu hela ya chenji, hela ya kumpa mtoto. Yaani mtu unakuta wewe ni milionea, una pesa zako nyingi huko benki, una mahela mengi ya kutosha, unakuja kutoa shilingi 10,000. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe benki una milioni 10, si ndio bwana? Unamtolea Mungu shilingi 10,000. Alafu mke wako unampatia hela ya matumizi ya fasta fasta tu shilingi 70,000. Alafu unategemea Mungu akutendee. Wewe shilingi 50,000, Alafu Yesu unakuja kumtolea kanisani Yesu unatoa shilingi buku. Hapo unampenda nani? Unampenda Yesu, unampenda mchepuko? Tuongee tu wazi tu, uongee tu wazi tu. Unaenda kuonga kwa mchepuko shilingi 50,000, unaenda kuonga kwa mchepuko 200,000. Mchepuko unamjengea na nyumba ya mamilioni, alafu Yesu unamtolea buku. Utatendewa hapo kweli wewe? Nunua ice cream. Umesikia Yesu anataka kula ice cream? Au umesikia kwamba Yesu anataka kununua pipi? Tumsifu Yesu Kristo. Nafafanua tu kwa nini Ekaristi haikutendei? Una shilingi 10,000, una change. Una change pale nje. Na unapo change tena nakwambia sina change. Una change, una Pepsi baridi hapo. Unapiga Pepsi baridi take away. Ukishapiga take away yako ya baridi hiyo, umenunua 1000, alafu anakuambia sina change. Basi nifanyie kwa 1200. Anakurudishia shilingi mia ngapi? 800, si ndio? 800, alafu ndio utoa sadaka shilingi 500. Tumsifu Yesu Kristo. Atuongee tu ukweli, kwa mtindo huu Yesu atakutendea. Naona mnakaa kimya kwa kuwa nimeongea kwenye pointi yenyewe. Kwa kuwa nimeongea kwenye pointi yenyewe. Mara nyingi wapendwa, hatutendei kwa kuwa hatutoi sadaka kwa moyo, hatumtolei Mungu kwa moyo. Ni hivi mpendwa, unapotaka Yesu akutendee, unapotaka Yesu akutendee, chukua sadaka yako. Ukishachukua sadaka yako inayekuuma, mimi sikupangii kiasi gani. Kama wewe una shilingi 1000, usitagawa nusu kwa nusu, nusu sadaka 500, nusu matumizi. Kama una shilingi 10,000, unafahamu mwenyewe inayokuuma ni shilingi ngapi. Kama una mamilioni unafahamu inayokuuma. Baada hapo unamwambia Yesu, na kasadaka haka mimi, na leo hii naomba nitendee, msaidie mke wangu anayeumwa. Mke wangu anaumwa, msaidie Yesu kupona, msaidie Yesu aweze kupona. Wasaidie watoto wangu waweze kufaulu mitihani, na mimi naenda kasadaka kangu haka dhaifu. Basi fanya hivyo, kufika kutoa hapa, Mungu anakutendea. Ila kwa mtindo wa kuchange 10,000 alafu unakuja kumpa Yesu shilingi 500, utachelewa sana. Pole sana, utachelewa sana. Yesu shida yako, mwambie Yesu. Usipende kuambia watu mambo yako. Mpendwa katika Kristo, usipende kuwaambia watu shida zako. Mwanadamu ni kigeugeu. Leo utamwambia bwana, shosti mwana kwa mwenzako, mimi mume wangu bwana kichepuko, anapenda kuchepuka mume wangu, aiti matumizi anachepuka. Anasema halo, nakutunzia siri. Nakutunzia siri. Siri, siri yetu. Hakutunzii siri. Kama wewe mwenye siri umeshindwa kuitunza siri, umwambie yeye ndiye akutunzie. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi wewe, yaani wewe una siri, si ndio bwana? Wewe umeshindwa kuitunza, umemwambia mwenzako, yeye ndiye ataweza kukutunzia? Bwana wewe mtunzie siri mume wangu bwana, mtunzie siri usimseme. Wewe umeshindwa kutunza. Usipende kuwaambia wanadamu shida zako. Shida zako mwambie nani? Yesu wa Ekaristi. Mwambie Yesu wa Ekaristi. Mwambie Yesu wa Ekaristi tu. Mwambie Yesu pekee ndio, sio kigeugeu. Hawa wanadamu hawa akili zao hawa ni kama network search. Ukimpendeza anakutunzia siri. Ukigombana naye siri iko hadharani. Kuna maana gani? Ukristo. Baada ya hapo sasa nenda sasa kapokee Ekaristi Takatifu. Kapokee Ekaristi Takatifu. Na kwa uhakika ukishapokea Ekaristi Takatifu, nakwambia ndugu yangu katika Kristo, Mungu atakutendea. Utaona majibu ya haraka sana. Na ukishapokea Ekaristi Takatifu, sio unafika pale mwili wa Kristo, amina. Hoyo hoyo. Pana. Sile kama maandazi. Umepokea Ekaristi Takatifu, funga mikono yako. Nenda kwenye kiti pale. Tena Ekaristi huwa hawatafuni, unamumunya. Yesu Kristo, niliyokupokea mdomoni mwangu, naomba unisaidie, uniponye tatizo langu, uniponye kansa inayonisumbua, uniponye VVU, mimi ukimwi unanisumbua, Yesu niponye. Yesu wewe mwenyewe umesema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapata. Na mimi nakuomba, naomba Yesu nisaidie niweze kupona. Yesu Kristo katika Injili ya Yohane 16:23 umetuambia kwamba ombeni kwa jina langu nami nitawapatia ili furaha yenu iwe timilifu. Yesu, na mimi nimekupokea Yesu, naomba unisaidie Yesu safari hii, ninapouza viazi vyangu nikapate faida Yesu.
Na wakisha.